Karibu sana ndugu watizamaji, leo ni siku ya pili, tupo hapa Dwork Studios. Hii ni Inframe Tanzania. Kama bado hujanifollow katika akaunti yangu ya Instagram, hakikisha umenifollow inframe_tz. Pia umemfollow makeup artist ambaye nitaweka jina lake la Instagram hapo chini below down there.
Cheki hapa ni zoom.
Tunazingatia kila kitu, kila detail. Forehead, yani sogeze kichwa. Hapo hapo. Tabasamu. Geuka, yani geuka mwili mzima. Yeah. Kaa hivyo hivyo. Kama bado hujatufollow katika akaunti yetu ya Instagram, hakikisha umetufollow @inframetz. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona shuti inaendelea. Modo wetu ame position yake iko mbele, mimi niko nyuma. Napenda tu niwakumbushe kamera ninayotumia ni Nikon D800 pamoja na lens ya Tamron ambayo ni 90mm f2.8 macro lens. Light ninazotumia natumia Godox AD600, pia backlight kama mnavyoona huko nyuma natumia speedlight ambayo ni 850V Mark II. Trigger nayotumia ni Godox XT1 ya Nikon. Ndugu mtazamaji, shuti yetu inaendelea na shuti hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuonyesha uzuri wa mwanamke wa Kiafrika na pia kuonyesha jinsi ambavyo makeup inaweza ikamfanya mwanamke aonekane kuwa mrembo. Asante sana, tuendelee.
Sifa gani binti hana? Sifa zake za kitwana. Kaumbika huyu mama, nafsi yangu imemridhia, yeah.
Cheki hapa ni zoom. Yeah, karibu kwenye studio section, ladies and gentlemen. Naitwa Shadrack, naitwa Shadrack D. Nipo hapa kumpresent, kumwakilisha Inframe Tanzania. Karibu tuone mambo mengi yanatokea set, makeup artist, kila mtu anashiriki. Karibu sana.